Nianze na eneo la mipaka katika eneo letu la bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kule Mkinga kwenye mpaka wetu na Kenya. Na changamoto hii ni ya miaka mingi. Mheshimiwa Waziri, nafurahi uliwahi kuja Mkinga, tukatembelea mipaka yetu kwenye ukanda wa ardhi, lakini tukaenda vile vile kijiji cha Jasini kwenye ukanda ule wa baharini. Uliziona changamoto zetu. Nakumbuka ulifika kwenye nyumba ile, upande mmoja ni Kenya, upande mmoja ni Tanzania. Changamoto yetu kubwa. Hili la watu kujenga mpakani kabisa tunalisema kiutani utani hivi, lakini athari yake ni kubwa. Niliwahi kusema hapa kwamba wenzetu wa vyombo vya Kenya vya ulinzi wanafika mpaka ndani ya maeneo ya kijiji chetu wakiwa na silaha. Nikasema ni hekima tu za viongozi wa serikali wakati ule vilisaidia tusiingie kwenye mgogoro. Nakuja tena leo kwa unyenyekevu mkubwa, naiomba serikali yangu itusikie. Mwaka 1972 kilifanyika kikao cha kujadili jambo hili la mgogoro wa mpaka. Tarehe 8 mwezi Mei kikao kilifanyika pale Mombasa. Mwaka 1975 tarehe 4 Septemba tulifanya kikao Dar es Salaam. Tarehe 9 Julai mwaka 1976 mawaziri wetu wa nchi mbili hizi, aliyekuwa waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Ibrahim Kaduma na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya Dr. Munguia Waiyaki, walisign document ya makubaliano inayoonyesha mambo kadhaa, na document ile niliwahi kuileta wizarani na leo tena nitaiweka mezani ili iwe rejea. Sasa pamoja na makubaliano yale kupitia dokumenti hii, bado kumekuwa na chokochoko hizo, vyombo vya ulinzi vya Kenya vikiingia kwenye eneo letu, wananchi wetu wa Jasini wanapoenda kuvua wakikamatwa baharini wakapelekwa Kenya kwenda kufunguliwa kesi, mali zao zikataifishwa. Sisi kama taifa lazima jambo hili tulichukulie kwa uzito mkubwa. Maboya tuliyoweka ya mipaka kule baharini yameharibiwa. Sitaki kusema ni makusudi, lakini nasema yameharibiwa. Wakati hali ikiwa hivi, nataka niikumbushe tu au niiambie tu serikali kwamba kwenye ukanda huu tuna leseni ya utafiti wa mafuta. Kwenye ukanda huu tuna leseni ya utafiti wa madini, madini ya kimkakati baharini. Lakini wakati hali ikiwa hivi, kwenye mpaka wa Kenya na Somalia ambapo kuna dalili zote za kupatikana mafuta, kuna mgogoro sasa hivi kule. Sijui naeleweka? Tusingoje utafiti utuambie tuna mafuta halafu tushindwe kuyachimba. Tusiache kuchukua hatua watu wetu badala ya kwenda kuhukumiwa Kenya, ikafika mahali vyombo vyao vikazamishwa baharini, tukapoteza maisha ya watu wetu. Nawaomba tuchukue hatua.
Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni jambo ambalo nimelizungumza katika kipindi chote cha ubunge wangu, ni shamba la Kwamtili. Zaidi ya miaka 10 nalizungumza jambo hili. Miaka 10 na zaidi nalizungumza jambo hili. Kuna shamba pale limetelekezwa na anayejiita mwekezaji. Zaidi ya miaka 25 limetelekezwa. Huyo mwekezaji hayupo, wameshafariki, wapo watu tu wanasimamia kiujanja ujanja pale, wakiwakodisha wananchi wetu kulima. Wizara ilituagiza mwaka 2012 ikatumwa ilani ya kufuta shamba lile, lakini ikaonekana ina makosa. Mwaka 2017 ikatumwa ilani nyingine. Mlipotupa shamba lile la kule kwenye kata kule ambako kipo kijiji cha Jasini, kata ya Mayomboni kule, nikawaambia kuna shamba lingine tunaomba na hili mlishughulikie. Aliyekuwa waziri wakati ule Mheshimiwa Lukuvi akatuma timu kwenda kufanya uhakiki, ikaonekana ni kweli imetumwa ilani. Baadaye ikaonekana imetumwa kimakosa kwa sababu kalitumwa kaeneo kadogo. Ikatumwa timu nyingine kutoka wizarani ikaja kufanya tathmini, mkajiridhisha kwamba shamba lile limetelekezwa. Ikatumwa ilani nyingine, lakini baadaye ikaambiwa eti huyu jamaa miaka ya 60 alichukua mkopo mahali huko nje. Kwa hiyo tukatuma ilani nyingine kwenda kwenye hayo mabenki. Ilani hizi zimepita zaidi ya miezi 7 sasa 8. Waziri, unalijua jambo hili.
Taarifa mwenyekiti.
Nimekuja kwako ukaniambia watu wa mkoani wamechelewesha, watu wa mkoani wamekamilisha kazi.
Mheshimiwa Kitandula, naomba upokee taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa kakaangu mzungumzaji anayezungumza pamoja na mchango wake mzuri sana. Nataka kumpa taarifa kwamba jambo hili la kupeleka ilani lakini utekelezaji hauonekani na tunakaa kwa muda mrefu kusubiri, sio tu kwa yale mashamba ya Mkinga, hata Korogwe shamba la Mwakinyumbi zaidi ya miaka 7 kila siku ilani zinatengenezwa, utaratibu unakamilika, lakini ufutaji au ubatilishaji wa miliki mpaka leo haujafanyika.
Mheshimiwa Dastan Kitandula, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii kwa sababu katika mkoa ambao una changamoto ya ardhi ya mashamba makubwa ya mkonge na mengine yaliyotelekezwa, Korogwe, Mkinga, Muheza, tuna changamoto kubwa sana. Ndugu zenu tunapowaambia tusaidieni. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba taratibu zote zimekamilika, jambo hili liko wizarani. Wizara, naomba mchukue hatua. Wapo watu kule wanazunguka zunguka wanakuja kutafuta fursa, tuwaunge mkono kwa sababu yule mmiliki amejua hana ujanja, anataka kuuza eneo lile. Tunaomba mtusaidie. Eneo la tatu ni hili ambalo kila mmoja wetu analisema. Nimeisikiliza taarifa ya kamati. Wote tunajua kamati ndiyo inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kamati inaposema kwamba leteni hayo maamuzi kwenye kamati tuyajadili, wanasema kiustaarabu tu kwamba hawaridhishwi, kuna jambo linakwenda sivyo. Naomba muisikie kamati. Tulijadili jambo hili. Sisi sote ni viongozi, tumeaminiwa na wananchi. Tusikilizane. Tukifanya maamuzi, tuyafanye maamuzi kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri, ushirikishwaji unaujua ulivyo na tatizo. Unajua timu ile ya mawaziri ilipokuja Tanga, Mimi nilishiriki kikao kile kwa namna gani? Unajua, sitaki niseme nilivamia,